Kwa majina naitwa Wile kutoka Dodoma.
Ndio.
Zaidi ya miaka 7 nilikuwa nikilima.
Miaka 7.
Ndio.
Aha.
Sehemu ninayolima inakuwa ni kubwa, kipato kinakuwa kidogo.
Ndio.
Nalima eka 20 napata gunia 10.
Gunia 10.
Ndio.
Aha.
Baada ya kusikia habari za madhabahu haya, nikaja kwenye ibada kuchukua maji na mafuta na udongo.
Ah.
Baada ya kwenda kumwaga na kutumia vile maji na mafuta, nimelima eka zile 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 zile, nimepata gunia 70.
Ah. Heka zile zile. Ah. Gunia 70.
Ndio.
Aha.
Nimekuja kushukuru Mtume, mimi nakupenda sana.
Unanipenda sana.
Nakupenda sana Mtume.
Piga Yesu makofi. Njoo hapa na mzigo wako. Hiyo umebeba ni nini? Ha? Ni karanga unalima.
Ndio.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umeniletea nile karanga.
Ndio.
Haya, njoo. Umesema unatokea wapi?
Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Ona kijana kama huyu.
Look, a young man like this one.
Kuna watu wanakufa maskini, unafikiri maskini, lakini hakuwa maskini.
There are people, they die poor, thinking that they are poor, but they are not poor.
Bidii anayo.
He is a hard worker.
Kulima eka 20 is not a joke.
To farm to the 20 acres, it's not a joke.
Maana yake ana bidii ya kujitoa.
It means he gives himself. He is a hard worker.
Maana yake huyu sio maskini, ila amefanywa maskini.
He's not a poor person, but he was made poor.
Kuna watu wanatazama leo, wewe sio mgonjwa, ila umefanywa mgonjwa.
There are people who are watching me today. You are not sick, but you are made sick.
Wewe sio maskini, ila umefanywa maskini.
You are not poor, but you are made poor.
Wewe ukuwa mtu wa kupata hasara kwenye biashara zako, lakini umefanywa upatwe hasara.
You are not a person to get lost in your businesses, but they made you to gain loss in your businesses.
Sio wakufa, lakini mtu anakufanya ufe.
It's not a person to die, but a person makes you dead.
Ndani yako sio wa kupanga nyumba,
In you, it's not a person to let a house,
lakini umefanywa ukose nyumba.
but they made you lack a house.
Wewe sio tasa wala hujakosa watoto, lakini umefanywa kuwa tasa.
You are not barren. You did not even lack children. They made you barren.
Leo ninakufungua kwa jina la Yesu Kristo.
Today I deliver you in the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Today you'll be delivered in the name of Jesus.
Hizi ni karanga.
This is groundnut.
Kijana analima miaka yote. Miaka mingapi umelima unapata gunia 10?
A young man farmed for 7 years.
7.
Miaka 7.
Ndio.
Sasa ameibiwa miaka yote.
Now all years they were stealing from him.
Analima anapata gunia ngapi?
He was farming, get only 10 sacks.
10. Na umelima sasa hivi pata gunia ngapi? 70.
70.
And now he farmed.
Mtama bado sijavuna, mtama ndo mwingi hata kuliko karanga, ila karanga nimevuna gunia 70.
Na mtama bado hajavuna. Haleluya.
Hallelujah.
Alifanywa maskini lakini sio maskini.
He was made poor, but he's not poor.
Huyu miaka 7 hiyo angekuwa anavuna hivyo, asingekuwa na maisha alionayo, asingekuwa na hali alionayo.
7 years, if he was living that way, he would have not having a life that he has today. He would have never been in the situation that he's in now.
Kuna maisha ya kuonewa.
There is a life of oppression.
Nimekuja kusema hautaonewa tena kwa jina la Yesu.
I've come to say that they won't oppress you anymore in the name of Jesus.
Yesu amenituma kuwapiga wanaoonea maisha yako.
Jesus have sent me to strike those who are oppressing your life.
Yesu amenituma kuwaangusha wanaoonea maisha yako.
Jesus has sent me to tear them down.
Yesu amenituma kuwaharibu wanaoonea maisha yako.
Jesus has sent me to strike and destroy them.
Yesu amenituma kuwafanya vipofu waliokuwa na kufanya kipofu.
Jesus has sent to make them blind, those who are making you blind.
Utaondoka kwenye kilimo cha kutegemea nguvu ya kawaida, utaenda kwenye level nyingine. Mwaka kesho utakuwa huko level hiyo tena.
Amen.
Utaenda kwenye level ya kutegemea mashine.
Amen.
You go to a level of depending on
Sema amen.
Amen.
machines.
Umefunguliwa.
Next year, you're delivered.
Nenda ukafanikiwe in Jesus name.
Go and prosper. Katika jina la Yesu.